Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Shirika la ndege la Air Tanzania ATCL limeanza safari yake ya kwanza kuelekea Mumbai nchini India, ikiwa ni safari iliyosubiriwa kwa muda mrefu. Hii ni safari ya kwanza kwa shirika la ndege la Air Tanzania kutokea Tanzania kwenda nje ya bara la Afrika baada ya safari kadhaa za ndani ya bara la Afrika, ikiwemo ile iliyozinduliwa hivi karibuni ya kwenda Johannesburg, Afrika ya Kusini, Lusaka, Zambia, Entebbe, Uganda pamoja na Bujumbura nchini Burundi. Akizindua safari hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Isack Kamwelwe, leo Julai 17, 2019 amesema kuwa wananchi wengi walikata tamaa, lakini maamuzi thabiti ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imewezesha kupatikana kwa ndege sita zenye uwezo wa kwenda masafa mafupi, ya kati na marefu, huku zingine mbili zikiwa njiani kuja.
Wananchi wengi sisi tulikata tamaa juu ya usafiri wa anga hapa nchini, lakini maamuzi thabiti ya serikali hii yamewezesha kupata ndege mpya sita zikiwemo zenye uwezo wa kusafiri masafa mafupi na ya kati na marefu, nazo ni Bombardier Dash 8 Q400 ziko tatu, tuna Airbus 220-3 ziko mbili na Boeing 787-8 Dreamliner moja ambazo tayari tunazo ziko hapa Tanzania na zimeshaanza kufanya kazi.
Kwa kifupi, kwa kweli ni inaugural, ni safari ya uzinduzi wa safari zetu za kwenda India, na kwetu sisi ni milestone, ni mafanikio katika mpangilio wetu, kwa sababu ni safari ya kwanza toka tumeanza huu mpango wa ufufuaji wa ATCL. Ni safari ya kwanza kwenda nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni uzinduzi muhimu sana.
Leo tumekusanyika hapa kushuhudia uzinduzi wa safari ya Air Tanzania kwenda Mumbai, India, ukiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango wao wa kibiashara. Sisi tunashukuru kwamba tangu tuanze juhudi za kufufua shirika letu tangu mwaka 2015 tunaendelea vizuri. Safari za ndani linatembea vituo zaidi ya 12. Nje ya nchi vilikuwa vituo vitano, sasa tunakwenda cha sita na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba wanakwenda vizuri na ni mwanzo mzuri, hivyo tunawatakia tu kila la heri na nyinyi muendelee kuwatangaza na kuwatakia kila la heri.
Kikubwa sana ni kutoa huduma zilizo bora. Kwanza kabisa kuhakikisha kwamba tarehe zile ambazo tumepanga kwa ajili ya kuruka tunazisimamia na hatuzibadilishi, na vile vile muda ambao tumepanga kusafirisha abiria hatubadilishi, kwa sababu tunajua hiyo ndio inachangia kwa kiasi kikubwa abiria kutofurahia na kuacha kusafiri na ndege hiyo. Kwa hiyo mikakati yetu mikubwa ni kutoa huduma zilizo bora, kuanzia kukatisha tiketi, kuwapokea abiria pamoja na mizigo yao, kwa sababu abiria anapofika mwisho wa safari alafu begi yake haionekani, nalo ni moja ya eneo ambalo linasababisha abiria wasipende kusafiri na ndege ya aina hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutatoa bei ambazo ni rafiki kwa wasafiri. Hatutakuwa na bei za kutisha. Tunajua kwamba kwenda Mumbai kuna ruti nyingi, kuna kupitia Nairobi, kuna kupitia Addis Ababa, kuna kupitia Dubai, lakini hii ni ya moja kwa moja. Lakini hatutajivunia tu kwamba ni moja kwa moja, lazima tuongeze na huduma kwa nzuri ndani ya ndege na vile vile na huduma tunazitoa. Chakula wanachokihitaji tuhakikishe kwamba lugha inayotumika ni ile lugha rafiki.
Safari yetu ya leo ni ya kihistoria kwa kweli, hasa ukiangalia kwamba ni muda mrefu tulikuwa hatujaanza ruti hizi za mbali, na tukiwa leo tunaanza kwenye uwanja mpya huu wa Terminal 3. Safari yetu ya kuenda Mumbai itachukua takriban masaa 5 na dakika 50, na hii ni fursa kwa Watanzania wote na majirani zetu kuweza kuanza kutumia huduma zetu za Air Tanzania ambazo kwa hali ya sasa zimeboreshwa kwa hali ya juu, na tupo katika kuendelea kuzifanya safari zetu ziwe za kiwango cha juu zaidi, pamoja na kufungua safari nyingine zaidi, hasa kwa mategemeo ya kupata ndege zaidi kuelekea mwishoni wa mwaka huu. Kwa safari hii ya kwanza, kwa kweli tunashukuru sana, tumepata mwitikio mkubwa sana. Kwa siku ya kwanza kuweza kuruka na abiria zaidi ya 140 ni jambo la kujivunia sana, na tunawaomba Watanzania wenzetu wajaribu na waje wajionee wenyewe huduma zetu za Air Tanzania, na tunawaahidi mambo mazuri zaidi kutokea hapa tulipo na huko tunakokwenda.
Hapa kazi tu.
Hii ni sehemu ya faraja kwa Watanzania kwamba kodi zao zimeweza kufanya kazi na leo hii wanazitumia kwa kupanda ndege hiyo kuelekea masafa marefu kama haya kutoka nje ya bara la Afrika, na sasa wanaelekea bara la Asia mjini Mumbai nchini India.